Assalamu alaikum Tanzania, uhali gani wapenzi na mashabiki wa mpira wa miguu? Ni mara nyingine tena tunakutana katika dimba la kimichezo, tunakuja kuzungumza mengi yaliyojiri ndani na nje ya nchi. Kama ilivyoada kuelekea mchezo wa Young African dhidi ya TP Mazembe, mambo ni moto kweli kweli. Leo niko na shabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga. Shabiki huyu atakwenda kutuambia nini kinaendelea, nini kinajiri katika timu hiyo ya Young African kuelekea mchezo dhidi ya TP Mazembe. Kuna mengi yanaongelewa, kuna vingi utavisikia kutoka katika channel yako pendwa kabisa ya Mangala TV. Unachotakiwa kufanya wewe ni kuwa wa kwanza kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu nyingi kabisa na nzuri toka kwetu. Leo hii tuna majina takriban majina matano kama si manne ambayo tumeletewa na yanatembea katika mitandao ya kijamii, Young African wakiwatoa kikosini wachezaji hao. Moja ya mchezaji hatari kabisa, mchezaji tegemezi raia wa Mali, hapa namzungumzia Djigui Diarra. Golikipa huyo nambari moja wa klabu ya Yanga pamoja na timu ya taifa ya Mali akiwa amewekwa pembeni. Mohamed Ibrahim Bacca Mo, huyu ni beki kisiki kabisa kutoka kule Zanzibar visiwani ambaye anapiga katika klabu ya Yanga naye amewekwa pembeni. Abubakar Sure Boy, bila kumsahau Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Maxi Nzengeli. Wachezaji hawa ambao kiwango chao akiridhishwi na mwalimu mkuu ama kocha mkuu wa klabu ya Yanga. Taarifa ambazo tumepewa, wachezaji hawa hawatokuwa katika moja ya kikosi ambacho kitasafiri kuelekea kule nchini Kongo. Leo hii studio tuko na mchambuzi anaitwa Mwarami. Mchambuzi wetu pia ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga. Shabiki huyu atakwenda kueleza kiundani nini ambacho kinakwenda kutokea na kwa nini wachezaji hawa wamesimamishwa. Mwarami, karibu kuzungumza na Watanzania. Watanzania wanahitaji kukusikia kuhusu mchezo dhidi ya TP Mazembe.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Mwala Mindusha. Ni shabiki kindakindaki wa Dar es Salaam Yanga Africa. Kiukweli viwango vya wachezaji hao vimeshuka. Mimi kama shabiki kiukweli niko pamoja na kocha, kwa sababu ukiangalia kama Ibra Bacca alikuwa ni beki mzuri, ni beki tishio hapa Tanzania. Lakini kwa sasa hivi tunavyoangalia mwenendo wake, kiukweli kwanza cha kwanza magoli mengi yanapitia kwake sasa hivi. Ukiangalia mechi iliyoisha magoli tumefungwa mawili yale, tumefungwa magoli ya ajabu ambayo beki ambaye ana akili timamu hawezi kufungwa magoli kama yale. Mtu unamwangalia mtu anakuja anapita mbele yako. Kiukweli bwana, viwango vya wachezaji wetu bwana vimeshuka, vimeshuka, vimeshuka. Sisi kama mashabiki tunaomba uongozi uwe imara, uongozi usimame, Kwa sababu haiwezekani mtu kama golikipa wetu Diarra. Diarra ni kipa ambaye tulikuwa tunampa sifa nyingi, Tulikuwa tunamshabikia, yeye ndo mdaga mishale, lakini sasa hivi hakuna anachokifanya. Sasa mimi nahisi kwamba hawa wachezaji kwa sasa hivi wameingia na jopo la mapenzi.
Okay, sawa, kabla hatujafika huko, listi ya wachezaji ni wengi kweli kweli ambao hawafanyi vizuri. Ukiacha Diarra kuna Bakari Nondo Mwamnyeto, Sure Boy pamoja na Maxi Nzengeli. Unaiona vipi Yanga kuelekea mchezo wa dhidi ya TP Mazembe? Tuanzie hapa. Punguza paniki bwana Mwarami, punguza paniki. Tunazungumza mpira wa miguu.
Kiukweli bwana mtangazaji, ujue hivi vitu vinaumiza. Sio kwamba na panic, hivi vitu vinaumiza. Sisi wana Yanga, sisi mashabiki ndo tunaumia. Wao wachezaji wakitoka kwenye mechi wanaenda kufanya mambo yao, lakini sisi huku mashabiki ndo tunaumia. Kuna watu ujue wanakufa mtangazaji. Sasa linapotokea jambo kama hili kiukweli sisi tunaumia sana. Na kuhusu swala la Bakari Nondo Mwamnyeto, kiukweli tunaweza tukasema kwamba muda wake sasa umeshafika, kwa sababu Bakari Nondo Mwamnyeto alikuwa anafanya makosa mengi mengi mengi, na sijajua kwa nini viongozi wa Yanga wamempa nafasi kubwa mpaka kuwa captain, lakini Kiukweli hana kiwango kile cha kuwa kapteni.
Okay, uwezo wa Maxi Nzengeli tuliuona ni mchezaji ambaye mwenye ubora wa hali ya juu. Naye unamzungumziaje?
Unajua wachezaji wa kigeni wanapofika hapa kwetu, mimi nahisi kuna vitu wanaviiga ndio vinavyowapoteza, kwa sababu leo hii ukiangalia kiwango cha Maxi Nzengeli kiukweli kimeshuka tofauti na alivyokuja. Nzengeli alikuwa Nzengeli kweli, eh? Alikuwa kweli akiingia uwanjani unasema huyu mchezaji ana spidi, lakini sasa hivi spidi yake haionekani.
Ukisema sasa mchezaji ambaye anajihusisha na masuala ya mahusiano ni Maxi Nzengeli ama Diarra, kwa sababu naambiwa wote wanaonekana na wasanii ama maselebreti wa dada wa Kitanzania. Wewe lai yako ikoje hasa?
Kwenye swala la mapenzi hapo sio wao tu. Nzengeli kweli sasa hivi ameingia kwenye mambo ya mapenzi, eh? Ukiingia Diarra, na hiyo yote ni kwa sababu unaweza nikasema wanalewa sifa na dada zetu wa Kitanzania njaa kali. Mtu akiona mtu mwenye pesa kama yule lazima amshobokee. Sasa wao kama wao wachezaji wakishindwa kujitambua kwamba wamekuja kufanya nini kwenye nchi yetu, ndo matokeo yake ni kama hayo, viwango vinashuka.
Okay, nini unawaambia ama nini unawaambia mashabiki pamoja na viongozi wa klabu ya Yanga kuelekea mchezo dhidi ya TP Mazembe, kwa maana tayari tumeona Young African mtumbwi unakwenda kuzama. Huu ni mchezo muhimu kweli kweli ambao unaweza kwenda kupigwa mnamo tarehe 14 ama tarehe 15 kule Lubumbashi jijini Kongo. Wito wako ukoje hasa kuelekea mchezo huu na hamasa gani kwa mashabiki pamoja na viongozi wa Yanga na wachezaji?
Kwanza nianze kwa viongozi. Mimi ninaomba viongozi wetu wa Yanga wapambane, wawe makini, kwa sababu tumeshapoteza mechi mbili mfululizo na hizo mechi ni muhimu kwetu sisi. Sasa hivi kwenye kupambana kuhusu kwenye swala la kusonga mbele limeshakuwa gumu. Kwa hiyo tukipoteza tena mechi hii, basi sisi safari ya kusema kwamba tunatafuta sio ubingwa, yani tunatafuta kuingia kwenye hatua inayofuata kwetu itakuwa ngumu. Kwa hiyo viongozi kama viongozi watambue kuwa mechi hii ni muhimu na tuna umuhimu nayo mkubwa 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 kama sisi wana Yanga, na mimi na imani watafanya mipango ambayo iko thabiti ili mradi tuweze kupata ushindi kwenye hii mechi.
Yes, huyo ni Mwarami Ngosha akitokea Tabata, tukizungumza naye kuelekea mchezo wa Yanga dhidi ya TP Mazembe. Amewaka kweli kweli. Mwenendo mbaya wa Young African ndiyo sababu ya haya yote. Mimi niseme tu mambo ni mazuri kweli kweli kutoka Mangala TV. Endelea kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata video zetu nyingi na nzuri toka kwetu. Naweza kuonyesha komenti yako hapo chini ukatuambia wewe mtazamaji unaitazama na kuifuatilia Mangala TV unatokea wapi? Mambo yatakuwa barabara kabisa. Kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Mwisho wa video hii ndio mwanzo wa video zetu nyingi na nzuri toka kwetu. Asante.